Okay. Kwa jina naitwa Grace Robert, mwanafunzi au muhitimu wa kidato cha sita, shule ya upili NATTA 2026. Hapa nipo na wahitimu wenzangu, tunaenda kuelezea ni namna gani tunavyojisikia siku yetu leo ya mahafali kwa kipindi chote tulichokuwepo hapa shuleni. Naomba niwakaribishe wenzangu waweze kujitambulisha na kuelezea namna wanavyojisikia. Karibuni.
Nami pia hapa kwa majina naitwa Flora Toto Leonard, ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Kwa kweli tangu nimekuja hapa shuleni, walimu wametupokea vizuri kupitia changamoto zote, huzuni na furaha, mpaka sasa tunapoenda kuhitimu tunasema ni asante, tumshukuru sana Mwenyezi.
Kwa majina yangu mie naitwa Monica Masabu, kidato cha sita. Naelezea kuhusu furaha ya leo kwangu mimi. Of course nafurahi sana siku ya leo kuwa mahali hapa kufurahia kulingana na mazingira ya shule. Siku ya leo ni siku nzuri sana, ni siku ya furaha kwa mwanafunzi yoyote hapaswi kuwa na huzuni. Okay.
Kuna mafanikio au kuna mambo yanayopelekea mpaka mtu au mwanafunzi anahitimu. Mfano kama sisi leo, hebu tuwasikilize wenzetu ni mambo yapi yanayoweza kupelekea wanafunzi tukafaulu na tukahitimu. Karibuni.
Kwangu mimi ninachoona wanafunzi wanaofanya ili kufaulu vizuri na kuhitimu sasa hivi shuleni, kufanya maswali mbalimbali, kusoma past paper nyingi, kuuliza maswali kwa walimu na kusikiliza ambacho walimu wanachowaelekeza.
Kwangu mimi kinachonisababisha mimi endelea vizuri kwenye masomo yangu mpaka sasa naenda kuhitimu, kitu cha kwanza ni utii kwa walimu wetu wote wa kiume na wa kike. Kitu cha pili kinachosababisha mimi hadi wa leo naendelea au naelekea kumaliza elimu yangu ya kidato cha sita ni kusikiliza ushauri wa wazazi wangu, walezi.
Nimesikia hapo unazungumzia kuhusu ushauri wa wazazi. Kwa unaweza ukatufafanulia vizuri, yani wazazi wana mchango gani katika ufaulu wa mwanafunzi?
Okay. Wazazi wana mchango sana, wana mchango mkubwa sana katika elimu yetu, hasa watoto wa kike. Kwanza mimi wazazi wangu wamesababisha hadi naelekea kumaliza kidato cha sita, wanipatia mahitaji bora kwa wakati, pia wananiombea kwa Mungu ili niweze kumaliza kidato cha sita.
Aya, kwako wewe labda unaweza ukatuelezea unasoma mchepuo gani, changamoto unazozipitia, mafanikio uliyoyapata na ushauri wako kwa wanafunzi wenzako au form 5 ambao na wenyewe wanatazamia kuhitimu mwakani.
Mimi nasoma mchepuo. Mchepuo naosoma ni HK Hero. Changamoto nazokumbana nazo kutokuelewa misamiati migumu, baadhi ya language 1, language 2, history 1, history 2. Kwa hapo natumia dictionary nilionunuliwa na wazazi wangu. Kwa kweli najivunia wao, wananipenda sana, na pia nawauliza walimu nikishinda misamiati mbalimbali hiyo migumu. Si kwanza kwa walimu na nidhamu ni chanzo cha kuwa na ufaulu mzuri katika mafanikio. Mimi ndoto zangu nataka kuwa mwanasheria.
Hapa pia tutazungumzia changamoto au sababu mbalimbali zinazowafanya wanafunzi au zinazopelekea wanafunzi wasiweze kuhitimu au kumalizia elimu yao ya sekondari. Kutokana na changamoto hizo ambazo zinatokea au zinapelekea wenyewe wao wanashindwa kumaliza au kuhitimu kama sisi leo. Zipo changamoto nyingi, tusikilize hao wenzetu wenyewe wanazizungumziaje hizo changamoto.
Changamoto ya kwanza ni mimba za utotoni, ambazo hizo mimba za utotoni zinapelekewa na sababu mbalimbali. Kwa mfano, ukosefu wa mahitaji kama vile pedi, sabuni na vinginevyo.
Yaani mimi hapo napoona kifanyike, walimu watoe msisitizo na elimu kuhusu makundilika mabaya yasiyohitajika shuleni yanayopotosha wanafunzi kujiunga na kuharibia maisha yao na kufeli na kuendelea kufeli kusoma maisha yao ya shule.
Tunashukuru kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hadi sasa tunapohitimu. Zaidi tunawakaribisha sana kwenye mahafali yetu leo, mnakaribishwa wote, karibuni sana. Muendelee pia kutuombea kwa Mwenyezi Mungu kutazamia mtihani wetu wa mbele tarehe 4 mwezi wa 5.
Ili tuweze kufaulu faulu mzuri kwa manufaa yetu wazazi na taifa kwa ujumla. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wazazi wangu, walimu kwa kunilea hapa shuleni, kwa sababu wazazi wangu wako mbali. Walimu wamekuwa walezi bora kama wazazi, wamenishauri, wametushauri pia, wametuelekeza mambo ya kuzingatia, mambo ya kufanya ili tuweze kufaulu vizuri. Pia wametufundisha na zaidi wametupatia elimu ambayo itatusaidia sisi katika maisha yetu yajayo na vizazi vijavyo, ambapo elimu hiyo tutaitumia kubadilisha jamii, familia na watu wote wanaotuzunguka.